Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu, nami napenda kushuhudia kwa sababu kwanza mimi nilivyoolewa mchungaji anajua, maana tukichumbiana mpaka tukutane kwa wachungaji, kwa wazee wa kanisa. Afadhali wasichana wa siku hizi mara wanakutana hata kwenye vyumba vyao huko. Sasa mimi ni wakati naolewa, yani na aibu ile ya aibu, najua aibu yani siwezi, unajua siwezi. Nikisema hivi unaelewa. Lakini mama alivyoniweka nikawa ndoa ya mfano. Sasa nikafunguka, yani unajua eh? Nikawa nimefunguka, nikasikia raha, nikawa yani nasikia vizuri.
Amen.
Unajua yani kuna vitu ambavyo tunatoka huko kwenye mambo ya unafundishwa. Kuna kitchen party zingine zinafundisha sijui vibaya, sielewi. Maana kuna mama mmoja alitushuhudia, mtu mzima akasema, mimi mpaka saa hizi hapa nilipo hapa simjui mume wangu kwamba ana alama gani kwenye mwili. Unajua unashindwa kujiachia. Sasa nikasema huyu ni mzee, huko tunakoingia sijui kukoje. Maana kama umjui mwenzi wako kwamba ana alama gani kwenye mwili na ana nini huku, sasa atajua nani? Lakini nilivyobariki, nilivyotoa ndoa ya mfano, sasa ndio nikafunguka vizuri, nikawa ile sijivungi vungi ile, nikajiachia, nikasikia raha.
Amen.
Yes. Maana unajua, ngoja nikwambie, maana si tuliokoka toka watoto wadogo, yani uelewi, yani unafundishwa sasa kitchen party mwanaume hivi sijui na hivi, basi tukafundishwa mambo mengine yani ya nani sana.
Haya.
Sasa kule kujiachia hakuna, lakini mimi nakushauri ndugu yangu, yani kwa Yesu alafu kuna raha. Alafu ni mwanaume mwenyewe nilimpata kaokoka mpaka basi. Basi sasa siku hiyo tukaona wote sasa tumefunguka. Maana hata mwanaume mwenyewe alikuwa mwoga na yeye kakulia wokovu, wote tumefundishwa hayo hayo. Sasa wote waoga waoga, wote tunafanya fanya hivyo hivyo, si unajua hivyo hivyo.
Mbele kwa mbele.
Lakini tulivyokuja hapa tukafunguka, tukawekwa ndoa ya mfano, tukajiachia, nakwambia. Yaani sasa hivi kama wasichana sasa.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yake ilikuwa ya mfano mwaka 2012 Diamond Jubilee.